Rohi TV, Injili bila mipaka. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Rohi TV. Kwa majina yangu naitwa Enoch Meshak. Na siku ya leo niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka jijini Arusha, anaitwa Janeth Kahembe. Madam Janet, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimefurahi sana kukutana na wewe siku ya leo.
Amina.
Kama nilivyotangulia kusema, kuna mambo ambayo unatamani kutueleza au unatamani kushare na wanaokutazama siku ya leo.
Ndio.
Kwa ufupi tu unaweza ukatuambia nini mpango wako kwa mwaka huu 2020 na ni nini ulichokipanga kwa ajili ya kuwafikishia wanaokutazama siku ya leo?
Ndio.
Karibu sana.
Nina mipango mingi ndani ya mwaka wa 2020, lakini mpango mkubwa ulionileta leo ni kuhusu tamasha kubwa linalotarajiwa kufanyika tarehe 29 mwezi wa 3 hapa hapa Arusha katika kanisa la KKKT Kisongo, mtaa wa Samaria.
Aha.
Ndio.
Kwa hiyo kuna tamasha ambalo umeliandaa.
Ndio.
Labda kwa ufupi tu, tamasha hilo ni tamasha la uzinduzi wa au ni tamasha la kitabu, kuzindua kitabu au ni tamasha la kuzindua kitu gani?
Ya, tamasha hilo ni tamasha kwa ajili ya kuzindua DVD yangu inayokuja kwa jina linaloitwa Yesu Anyamaze, pamoja na changizo kwa ajili ya kituo cha walemavu.
Aha, kwa hiyo kumbe si tu uzinduzi wa CD wa DVD yako, ni pamoja na changizo kwa ajili ya walemavu.
Ndio. Ndio.
Changizo kwa ajili ya walemavu, hii ni project ambayo umeamua kuianza au ni jambo gani limekuja tu kwamba kwa mwaka huu tu nikizindua nifanye hiyo, au ni project endelevu utakayoifanya?
Haya ni maono yangu, yani ni nadhiri nilimwekea Mungu kabisa toka kabla sijaanza hizi shughuli za uimbaji, nikiwa enzi hizo, yani sijaanza kuimba binafsi, nikiwa naimba tu kama kwaya, lakini toka nikiwa mdogo nilikuwa namuomba Mungu siku moja akiniinua nikaweza kuwa naimba binafsi, nitafanya jambo kupitia huduma yangu kwenye makundi ya wahitaji kama yatima, wajane, walemavu, wagonjwa, wazee. Sasa kwa safari hii kwa mwanzo, Roho wa Mungu akanigusa nianze na walemavu.
Walemavu.
Ndio.
Kwa hiyo tarehe 29 mwezi wa 3 kutakuwa na project mbili, uzinduzi wa DVD na pia kuanza changizo kwa ajili ya walemavu. Labda kwa anayekutazama siku ya leo, anataka kujua ni katika uzinduzi huo, mbali na kuwa kutakuwa na changizo, naamini kuna waimbaji ambao umewaalika waje kujoin pamoja na wewe siku hiyo. Kwa ufupi tu, je, unaweza kutuambia ni waimbaji gani ambao umewaalika wanaopatikana ndani ya Arusha au na nje hata ya Arusha, hata nje ya Tanzania kwa ujumla?
Ni kweli. Waimbaji ni wengi sana ndani na nje ya Tanzania, wako wengi sana na sitamani kuwataja, natamani iwe ni surprise, watu waje watawakuta kwa sababu ni wengi, siwezi kumaliza hata.
Tunapenda surprise sana.
Ndio.
Lakini kwa ufupi tu, hebu tusaidie anayekutazama sasa hivi anatamani sana kujua fulani atakuwepo, yamkini kujua kwake kutamshawishi siku ya tarehe 29 aweze kufika.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ufupi basi hata majina mawili, matatu, manne au matano, hebu tusaidie tuwafahamu watakaohusika siku hiyo.
Sasa unataka kuniletea kesi, maana wengine wataona sijawataja, lakini anyway nitawataja wachache. Atakuwepo Rebecca Magaba, atakuwepo Daniel Singo, atakuwepo Agnes Mayagila, atakuwepo Pendo Mkonyi, atakuwepo Violet Daniel, atakuwepo Baraka Laiza, atakuwepo Agnes Mangu, yaani na wengine wengi, ni wengi sana watakuwepo siku hiyo.
Vizuri sana.
Ndio.
Labda kwa ufupi tu, albamu yako hii unaenda kuizindua ina nyimbo ngapi?
Ina nyimbo 9.
Ina nyimbo 9.
Ndio.
Na nyimbo iliyobeba albamu inaitwa Yesu Anyamaze.
Yesu Anyamaze.
Ni message gani ambayo imebebwa kwenye wimbo huo ili kwamba anayetazamia kuja tarehe 29 ajue kabisa akifika tarehe 29 anakutana na kitu ambacho ameshakifahamu kwa ufupi? Je, unaweza kutuelezea Yesu Anyamaze au haya mafunuo yalikuwa kuwaje mpaka yakafikia hapo?
Unajua mimi nyimbo zangu huwa napata tu maono, imbia kitu fulani, afu naimbia, naamua kuimba hivyo. Na siku hiyo nilivyoamua kutunga wimbo, yani nilikuwa nikitafakari maisha tunayoishi, kweli tunapitia magumu mengi. Kuna saa mtu hadi unakata tamaa. Kwa hiyo lakini nikakumbuka kwamba yani wakati nasoma neno kwamba yani ukimuomba Mungu ukimtegemea kweli anajibu. Kwa hiyo ndio maana nikatunga wimbo Yesu Anyamaze, na ujumbe wake ukiangalia ni wa kutia moyo.
Amina. Labda kwa kumalizia sasa, nini neno lako la mwisho kwa yule anayekutazama siku ya leo ambaye yuko ndani ya Arusha, nje ya Arusha na hata nje ya nchi yetu ya Tanzania? Nini mwito wako tarehe 29 una project mbili ya uzinduzi wa DVD na kufanya changizo kwa ajili ya watoto walemavu. Nini mwito wako sasa kwa wale wanaokutazama siku ya leo?
Ya, labda mimi nipende tu kuambia wapenzi watazamaji kwamba Nawaomba kwanza kabisa waombee sana tamasha hili, kwa sababu nauona kabisa yani katika ulimwengu wa roho itakuwa ni tamasha kubwa sana na litakuwa na nguvu ya kipekee na ni baraka kuhudhuria. Kwa hiyo nawaomba kila mmoja anayenisikiliza asiache kuhudhuria tamasha hilo, na usije na mikono mitupu. Muombe Mungu chochote kile atakachokuwezesha kitakuwa ni baraka, hata kama huna pesa, njoo na chochote, kwa sababu tunavyoenda kwenye kituo cha walemavu unaweza ukaja na nguo, wanahitaji mavazi, chakula, yani chochote kile utakachoweza, kwa sababu wana mahitaji kama sisi tulivyo. Kwa hiyo kama una hela unaweza ukaja pia na mahitaji hayo. Mimi ni hilo tu kusema.
Asante mtazamaji wa Rohi TV. Kama umesikia, tarehe 29 mwezi wa tatu tutakuwa na tamasha pamoja na changizo kwa ajili ya kusapoti walemavu. Mimi binafsi nitakuwepo siku hiyo na nakusii na wewe pia uwepo siku hiyo.
Amina. Amina.
Njoo na pesa yako kwa ajili ya kusapoti huduma hii. Amesema ni maono aliyokuwa nayo, lakini maono hayo sio kwa ajili yake tu. Ukimuunga mkono Janeth utakuwa umesapoti kazi hii. Mungu akubariki sana. Andaa pesa kwa ajili ya kununua DVD yako, na pia andaa pesa au kitu chochote ulichonacho kwa ajili ya changizo kwa ajili ya walemavu. Dada Janeth, Mungu akubariki sana.
Amina.
Nakutakia maandalizi mema.
Amina.
Mungu akutangulie kwa kila jambo.
Amina.
Asante sana.
Barikiwe sana.
Amen.
Amina.
Asante.